Kwa hiyo ukitathmini hizi siku 9 za kampeni ya kuwania kuingia katika Ikulu ya Chamwino, ni wazi kwamba wagombea wote wanne hawa ambao ni Tundu Antipas Lissu anayepeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukamzungumzia Bernard Camillus Membe ambaye anaipeperusha bendera ya ACT Wazalendo, ukamzungumzia Profesa Ibrahim Lipumba ambaye anapeperusha bendera ya Kafu, ukimzungumzia Daktari John Pombe Magufuli ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kusema kweli kila mmoja amekuwa akijitahidi kwa namna yake kujaribu kueleza sera na kuzinadi ilani za vyama vyao, kuwashawishi wananchi na kuwaonesha wananchi kwamba ni nini ambacho wanaweza kuwafanyia iwapo watawapa dhamana. Sasa mizani hii ya wagombea wote mpaka siku hizi 9 inatofautiana. Kwanza ukitathmini kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo bado naona wanaegemea zaidi katika kueleza madhaifu yaliyomo ndani ya sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni kama mgombea wao anajielekeza zaidi katika kukosoa kuliko katika eneo la kujenga hoja. Na utaona hata juzi wakati anazindua kule Lindi, hoja nyingi ambazo zimezungumzwa na Mheshimiwa Membe, kusema kweli, pamoja na kuwa anaahidi katika uhuru, anaahidi katika ujenzi mpya wa miundombinu, anaahidi katika elimu, lakini alijikita zaidi katika kukosoa hoja za vyama vingine kuliko kuwaeleza wananchi nini ambacho yeye kama yeye anaweza kusimamia zaidi. Tundu Antipas Lissu kwa hoja zake na katika vikao vyake vyote ambavyo amefanya, utaona anajaribu kukosoa, lakini pia kwa upande mwingine anajaribu kuonesha kwamba chama chake endapo wananchi watakipa ridhaa, nini kitafanya. Kwa hiyo amejiegemeza zaidi katika eneo la demokrasia, amejiegemeza zaidi katika eneo la miundombinu, amejiegemeza zaidi katika kuwatumainisha wakulima na wafanyakazi kwamba pengine yeye akipata ridhaa anaweza kufanya bora zaidi, lakini amejiegemeza zaidi katika eneo la muundo wa serikali. Ulisikia akiwa anasema pengine angetaka hata kufumua mfumo kuwapata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo yeye amejaribu kutumia madhaifu yale ambayo yeye anadhani yamo ndani ya mfumo wa chama tawala, kujaribu kuwatumainisha wananchi, japo sijaona akienda vizuri katika kuonesha mikakati, kuonesha njia, kuonesha mifumo ya kisayansi ambayo anaweza akaitumia ili kuweza kuivusha jamii, kuiondoa katika kula ambako anadhani yeye ni kubaya, kuipeleka katika ustawi zaidi. Kwa hiyo kampeni za Lissu kwa hizi siku 9 naona bado zinahitaji zaidi kwenda katika mizizi, kwamba anahitaji zaidi kujenga hoja ambazo zinaendana na uhalisia. Anahitaji zaidi kujenga hoja ambazo zinaweza zikawa zinampeleka mbele zaidi kuliko hizi hoja ambazo anajaribu kujenga. Kwa hiyo mimi ukiniuliza hao watatu, Bernard Camillus Membe, ukaniuliza kuhusiana na Tundu Antipas Lissu, ukaniuliza na Profesa Lipumba ambaye mwanauchumi huyu ambaye hatujaona akijinadi sana, mimi nadhani wameanza vizuri, lakini bado naona hoja zao watatu hawa zinajiegemeza zaidi katika kukosoa zaidi kuliko katika kuelekeza na kuonesha njia zaidi. Daktari John Pombe Magufuli, msomi huyu wa kemia na anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuinadi ilani yake, nadhani yeye ameanza kwa kueleza mafanikio. Ameanza kwa kueleza mafanikio ambayo kwa miaka 5 amekuwa akifanya. Ameeleza miundombinu, ameeleza elimu, ameeleza afya, ameeleza usalama, ameeleza ongezeko la pato la taifa, ameeleza maboresho makubwa katika mfumo wa utumishi wa umma. Kwa hiyo katika uzinduzi wa kampeni yake na kokota na kuendelea, amejikita zaidi kueleza yale ambayo ameyafanikisha katika kipindi cha miaka 5. Lakini pia amejaribu kuonesha ni namna gani ambavyo iwapo ataaminiwa tena Na kupewa kura na wananchi wa Tanzania, anaweza kwenda mbali zaidi kuliko haya ambayo ameyafanya. Anajaribu kuonesha namna gani anaweza kuboresha zaidi sekta ya kilimo. Amejaribu kuonesha namna gani ambavyo ataimarisha uhuru wa watu. Amejaribu kuonesha namna gani anaweza kuimarisha sekta ya anga, usafiri wa anga. Amejaribu kuonesha namna gani ambavyo maelfu ya wanafunzi wa ngazi zote kuanzia kidato cha kwanza mpaka vyuo vikuu wataendelea kunufaika na fedha za serikali. Lakini amejaribu kuonesha namna gani ambavyo ilikuwa ni muhimu sana kupita katika ugumu ili tuelekee katika ufanisi. Na hii ndio hoja ambayo hata wagombea wengine naona wanaizungumza sana. Na hili mimi kama mchambuzi nadhani nilisemee kidogo kwamba wakati fulani mnapokuwa katika hatua ya economic reforms, moja ya tabia ya economic reforms lazima muwe na economic hardship. Kuna ugumu fulani ambao ni lazima taifa ilipitie katika kipindi ambacho inakuwa inapevua uchumi. Sasa kipindi hiki ambacho wakosoaji wa sera zake wanakitaja kwamba ni kipindi ambacho wananchi wamepata hali ngumu, nimemsikia rais akikisemea vizuri kwamba pengine tulihitaji kupata magumu kidogo ili tuelekee katika ufanisi, ili tuelekee katika ustawi. Na tabia hii ya uchumi wa ugumu wa maisha na ugumu wa uchumi na ugumu wa mambo si tu ni kwa hapa Tanzania, lakini mataifa yote duniani ambayo yanakuwa yanahuisha uchumi kutoka katika primitive kwenda katika modern economies, uchumi unaoamuliwa na uzalishaji unaotokana na mageuzi ya kiviwanda, kuna kipindi lazima wapite katika ugumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lisilowezekana kwamba mwende katika uchumi mkubwa pasipo kupita katika kipindi ambacho kinakuwa na mashaka. Kwa hiyo mimi nadhani katika eneo hilo na hoja hiyo daktari amejaribu kuieleza vizuri, na nafikiri ni muhimu hata wagombea wengine wakati wananadi wakawaeleza wananchi uhalisia wa mambo kwamba hatutoweza kwenda katika taifa lenye uchumi mkubwa, uwezo mkubwa, lililostawi vizuri pasipo kupitia katika hatua zile zile ambazo mataifa yamepitia, kwa sababu hakuna muujiza katika kuigeuza jamii, hakuna muujiza katika kuinaurisha uchumi. Kwa hiyo katika kampeni zake naona John Pombe Magufuli akijaribu kueleza hilo, na hilo linaendana kabisa na hoja ambayo nilimsikia akisema kuhusiana na eneo la ajira kwamba wakati fulani fursa haziwezi zikasubiri watu, kwamba ni lazima wataalamu wasomi wazisubiri fursa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kipindi chake cha miaka 5 kwanza atengeneze idadi kubwa ya waliosoma, ili wale ambao wamesoma ndo waje wafanye innovation, waje watumike katika viwanda, waje watumike katika mahospitali, waje watumike katika maeneo mbalimbali ambayo yanakwenda kustawisha uchumi. Kwa hiyo si rahisi sana kwamba uwe kwanza na fursa alafu ndio uje utengeneze watu wa kuzitumikia fursa. Ni muhimu kwamba lazima uwe na idadi kubwa sana ya wasomi ambao wameelimika vizuri. Sasa hawa ndio wanakuja kuzitumia zile fursa ambazo zinakuwa zipo. Sasa katika eneo hili niliona akieleza vizuri kwamba hiki ambacho kinalalamikiwa na wakosoaji katika viwanja vya kampeni kwamba hakuna ajira na nini, ni kweli yawezekana idadi ya wahitimu wa vyuo vikuu na nafasi za ajira havijaendana vizuri, lakini mimi nadhani ni tabia mojawapo ambayo huwa ipo wakati ambapo taifa linakuwa linajistawisha, kwamba wasomi lazima watangulie kupatikana. Sasa ili wale wasomi waje wafanye ugunduzi, watumie fursa ambazo sasa wao wenyewe wanakuwa ni sehemu ya kuzigundua fursa zenyewe. Kwa hiyo kampeni za Daktari Magufuli naona zimejiegemeza huko. Zinajaribu kuonesha kila ambacho amekifanya, lakini zinajaribu pia kutabiri na kuonesha mikakati ambayo yeye na chama chake na kupitia ilani yao wataweza kufanyia umma wa Tanzania. Sasa sura ya wapiga kura. Kusema kweli wagombea wote nadhani watalazimika kusema yale ambayo yana uhalisia zaidi. Ikiwa utawaahidi watu maji, ni lazima usiishie tu kuahidi maji. Utalazimika ueleze namna gani utachimba vile visima. Ikiwa utaahidi watu huduma nzuri za afya, ni lazima uende mbali zaidi, ueleze umma kwamba wewe utapata wapi fedha za kuweka katika eneo hilo.
Ikiwa utaahidi usalama, ni lazima uende mbali zaidi, ueleze umma kwamba ni mfumo gani na njia gani na mkakati gani utautumia kuboresha na kuimarisha usalama wa watu. Ikiwa utaahidi uchumi uliostawi, ni lazima ueleze kabisa kwamba ni kwa namna gani eneo la kilimo, eneo la biashara, eneo la utumishi wa umma litaweza kuchagiza kuelekea katika uchumi ulio nawiri ambao unawanufaisha watu wote. Kwa hiyo wagombea hawapaswi tu kuhubiri, hawapaswi tu kueleza mambo ambayo pengine wanataka watu wawashangilie. Wanapaswa kuwaeleza watu mambo ambayo watakapokuwa wamepimwa na watu wenyewe, watakapokuwa mtu amekaa peke yake anatathmini, aone kwamba kweli mgombea wa Chadema, mgombea wa ACT, mgombea wa CCM alichokieleza katika uwanja wa kampeni kina uhalisia ambao unamakinika. Kwa hiyo mimi kiuchambuzi nazitathmini mbio za kampeni hizi kama mbio ambazo nadhani zimeanza vizuri, lakini baadhi ya vyama, baadhi ya wagombea naona hawajajielekeza vizuri katika eneo la kuonesha kwamba ikiwa mtu alikuwa anakula mlo mmoja, sasa wewe unapoahidi wakupe ridhaa, utawezaje kubadili huyu aliyekuwa anakula mlo mmoja apate milo mitatu? Ikiwa mtu alikuwa kwa mwaka mmoja anavaa kanga moja, unawezaje wewe kushirikiana naye ili uweze kumfanya angalau kwa mwaka mmoja avae pea tatu? Ikiwa mtu alikuwa mwanae anasoma katika mazingira duni, utaweza kufanya nini kushirikiana naye ili aweze kuwa na mazingira yaliyo bora? Sasa mambo kama hayo, hoja kama hizo katika eneo hili la kampeni nadhani zinapaswa kutawala. Watu wasisimame wakasema bana nitafanya hiki nitafanya hizo. Lazima wagombea wote, hasa hawa ambao ni vyama ambayo kusema kweli watu wanayaishi, watu wanakiwapima waone kwamba wanayasema ni ya kweli. Kwa hiyo eneo la matusi, eneo la vitisho, eneo la kutaka pengine uzungumze vitu wa kushangilie, mimi nadhani wagombea wa sasa hivi si nani, wapiga kura wa sasa hivi si watu ambao ni wapuuzi, ni watu ambao wana akili nzuri na wanaweza kuchuja mtu na kuelewa kwamba anasema nini. Na kusema kweli utaona katika kipindi hiki chote cha kampeni hata watu ile kusisimuka na kushangilia imepungua sana. Hii ina tafsiri moja kwamba watu wengi sana sasa hivi wanapokuwa katika viwanja vya kusikiliza sera wanakuwa makini zaidi kumsikiliza mtu anasema nini na kukipima kile ambacho mtu anakisema, kukiweka katika uhalisia, ili wakija kuamua mwezi Oktoba waamue katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ni moja ya sababu ya kuona kwamba hata ule uwezo wa watu, hamasa ya watu kushangilia imepungua, si kwa sababu hawaungi mkono wale wagombea, ila ni kwa sababu watu wameamua kuwa wasikivu zaidi kuzisikiliza sera zile za wagombea, ili wanapokuwa wanafanya maamuzi wafanye maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo katika muhtasari wa siku hizi 9, mimi nadhani ukitathmini katika wagombea hawa wote wanne ambao ni vyama vikubwa, utamuona namuona Profesa Lipumba akiwa namba 4, ninamuona Bernard Karume Membe akiwa nambari 3, ninamuona Tundu Antipas Lissu akiwa namba 2 kwa maana ya kile anakifanya, lakini namuona daktari msomi huyu John Pombe Magufuli akiwa nambari 1 na akiwa amewaacha mbali, kwa sababu kwanza ameingia akiwa na mtaji mkubwa mkononi wa yale ambayo aliyafanya kwa miaka 5, lakini pia hata yale anayowaahidi watu kuja kuyafanya kwa miaka mingine 5, naona ni mambo yanayomithilika, ni mambo ambayo ukiyatathmini unaona kweli yanawezekana, na tayari ana mfano mkubwa ambao wananchi wanao.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.